Kubwa ni kupambana. Hii vita haihitaji lele mama. Fanya mazoezi, jitahidi kufanya, maana sumu zinapotoka na hali yako ndo inazidi kukaa sawa. Unapotoka jasho ndo unazidi kutoa sumu. Jitahidi, pambana, fanya mazoezi. Pole, ila jitahidi kufanya mazoezi. Angalia wenzio wanavyofanya, nao ufanye. Acha kusikilizia mwili huu, fanya mazoezi.
Relax.
Twende twende, don't lose hope. Pambano.
Relax.
Naam boss.
Mama Miki anakuja na hataki lolote zaidi ya Miki. Sasa hata sijui nifanyeje, maana kichwa chote kimeshika moto.
Sasa tunafanyaje bosi wangu?
Ndio maana nimekuita hapa ili tushauriane tufanyeje.
Sawa, nina ushauri kidogo. Kwa nini usimwambie ukweli Mama Miki ili uwe na amani, alafu sisi tukazidisha nguvu kwa Kagya?
Sio rahisi kivyo kama unavyofikiria. Mke wangu namjua sana, ni mdhaifu sana tena kwa mwanaye Miki. Kwa hiyo haitakuwa rahisi.
Sasa wewe unadhani tunafanyaje?
Unajua kuna kitu nafikiria kufanya ili kutatua tatizo hili. Kwa hiyo wewe unaweza kwenda kufanya shughuli zako, alafu nitakutafuta baadaye.
Sawa.
Ah, sawa.
Marhaba.
Karibuni.
Asante.
Baba Soche, kweli mwanetu Jozi ndo amekuja kuishia hapa?
Sikia mke wangu, hapa cha msingi ni kwamba sisi tumrudishe nyumbani akiwa mzima. Hili ndio jambo la kufocus nalo, haya mengine yasikuumize, yasikusumbue kichwa. Arudi nyumbani akiwa mzima. Sawa, relax. Twende tukae.
Habari zenu?
Unaona leo hujanywa dawa zako za asubuhi, tatizo nini? Naomba bwana usiache kuwa unameza dawa, sawa? Kwa kuwa hizi ndo zitaweza kukusaidia wewe ili uweze kupata utulivu. Kama utaacha dawa, ina maana hali yako ya afya ya akili haitokuwa sawa. Kwa nakuomba sasa hivi nenda kwa Sadiki moja kwa moja ukameze dawa, sawa? Haya, nenda kae. Ningependa kwanza kuwapa maendeleo na hatua ambayo ameweza kufikia kijana wenu Jozi. Kuna hatua kidogo amepiga, japo kwa mwanzo alipokuja kuna kamtihani kidogo alipitia, haikuwa rahisi. Si unajua bwana, alichokuwa anatumia alikuwa ni madawa ya kulevya na alikuwa anatia sumu ndani ya mwili wake. Sasa ila mlivyomleta, tulivyompokea ni tofauti na sasa hivi jinsi alivyo, kwa kuwa naamini kwamba kuna maumivu aliyapitia mwanzoni kwa kuwa alichokuwa anaingiza ni sumu ndani ya mwili, na ile sumu inapokuwa inatoka ni lazima kuna maumivu makali anakuwa anayapitia. Ila nashukuru sisi kama taasisi tumeweza kucontrol ile hali, sasa hivi anaendelea vizuri katika upande wake wa afya ya mwili. Sasa tunamtengeneza zaidi katika upande wa afya ya akili, ila pia pamoja na swala ya imani yake. Sio kwamba mtu analala tu anaamka anajikuta tegemezi wa mihadarati. Ni lazima kuna hisia ambazo alikuwa anashindwa kukabiliana nazo, akaamini labda kupitia matumizi ya mihadarati labda inaweza ikawa ni suluhisho, japo yalikuwa anampatia suluhisho la muda mfupi, ile stimu ikiisha, zile hisia zinarudi pale pale. Sasa ili asiweze kuzihisi, ndio maana amejikuta akiendelea kutumia na kutumia mpaka amekuwa tegemezi wa kile kitu. Niwape pongezi kwa kuwa hamjachelewa bado, na naamini kwamba kijana wenu atakaa sawa kama watu wengine, sio yeye wa kwanza kupitia situation kama hizo.
Tunashukuru sana. Kiukweli nashindwa hata kuelewa mwanangu alipatwa na nini, kwa sababu yani tulikuwa tunamlea vizuri sana, tulimpeleka shule nzuri, tulimlea malezi mazuri, tulimpa kila kitu kizuri ambacho alikuwa anakihitaji, lakini sasa kiukweli
Pole sana. Pole. Pole.
sielewi hata.
Ni kweli unachosema, ila kuna wakati mwingine watoto wetu wanakuwa wanahitaji zaidi ya hivyo vitu ambavyo nimekuwa mkiwapatia, na hii ni mistake ambayo familia nyingi au wazazi wengi wanaamini kwamba nikimpatia mtoto wangu vitu fulani basi nakuwa nimempatia mapenzi ya kweli. Wengine wanaamini kwamba nikimpatia simu ya mkononi, nikimpatia kompyuta, laptop au nikimsomesha shule nzuri kwamba ndo tayari malezi yamekamilika. Kumbe si kweli, kuna vitu zaidi ya hizo material stuffs ambazo mtoto anakuwa anahitaji. Mtoto anahitaji uwepo wa wazazi, anahitaji mzazi amjali, ampende. Sasa kama atavikosa hivyo vitu, ni rahisi kwenda kuvitafuta nje, na hakuna sehemu nyingine zaidi ya kwenda kwenye jamii au kwenda kwa marafiki wabaya, ambao kule ndipo wanapoenda kujifunza sasa hivyo vitu vya ajabu ajabu. Ila hamjachelewa wala hampaswi kujilaumu siku ya leo.
Mistakes huwa zinatokea katika maisha. Kikubwa ni kuonyesha ushirikiano kuanzia hapa alipofikia, ili aweze kubadilika na kuwa mtu mwingine, ili aweze kuishi maisha ya ndoto yake.
Sisi tunashukuru sana mtaalamu, tunashukuru na tunakutegemea, ama tuseme tunawategemea.
Ndio. Sawa sawa, takuwa sawa, takuwa sawa.
Ya, shukran sana.
Poleni sana.
Ni ujumbe gani anaozungumzia?
Si kwamba unaenda nyumbani kwa babako kumwona mamako au? Anashindwa hata kunibembeleza kidogo.
Nayo mimi sana.
Tuwezi mwanangu. Njoo baba.
Mama.
Njoo mama. Mwanangu.
Jose, vipi? Ah, umezoofu sana mwanangu.
Dawa zeti afya baba.
Pole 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 pole.
Ulikuwa?
Ba. Mama.